Haya, moja kwa moja tuangazie maandalizi ya mbio za Ghetto Run ambayo imeweza kushika kasi rasmi na waandalizi ambao wanahusisha chuo cha anuai cha pale Kabete kupitia mwalimu mkuu wao ambaye ni Patrick Mshei, wameweza kusema kwamba wapo tayari kwa ajili ya mashindano haya ambayo pakubwa yatakuwa yanahusisha kutambua na kunasa vipaji vya riadha kutoka maeneo duni ya hapa kaunti ya Nairobi. Mashindano haya yanatarajiwa kuandaliwa Juni 30 mwaka huu.
I think for every trainer, our main objective or our main mandate is to make sure that we impart knowledge to these young ones. But as we do that, remember, knowledge cannot be seen in one perspective. There is also another aspect whereby we also have to search talents to these students. And also, there's also another aspect whereby we also have to engage them in their extra time with any activity like this sporting activity, football, that they're learning, like whatever they are just about to do that is coming. So I think this one will occupy my trainees. They'll be occupied in their extra time. And when the trainee is occupied, definitely we have no time to think about drugs. We have no time to think about these other issues. And we have no time to think about taking beer. So if a weekend is occupied with a football or some land here and there or some exercise, those students will be occupied and will be in a position also to achieve our mandate on the other end.
Haya, tukiondoka pale tuangazie sasa ligi kuu ya soka nchini, matokeo yalikuwa kwaje siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, weekend ambayo ilihusisha hasa mtanange mzito Shabana na FC Leopards. Kando na hayo, Muhoroni.